Picha linaanza, tunamwona bibie mmoja, njembi tatu zinamzongazonga, hatujui zinataka nini kwa huyu bibie, lakini kuna mwamba mmoja yuko na bibie mmoja anaitwa Ajay. Lakini huyu mwamba akaliona lile tukio la yule dada wanapomzongazonga wale wauni, akaamua kwenda kumsaidia. Akamwambia yule mwanadada aliyekuwa naye, ngoja nikamsaidie yule dada pale, naona wale wauni wanamzongazonga sana. Mwamba akawa amefika kwenye lile eneo, kaambia mnafanyeje mwanangu, huyu dada akawakosea nini? Akamgonga mbata, kisha akawafukuza wale wauni. Lakini wauni walimwambia sisi ni milima, tutakutana, ipo siku tutakutana tu. Baada ya hapo kale kabinti kakamuomba shukrani mwamba baada ya ukasaidia kwenye lile tukio. Lakini Muni akamwambia usijali mama, sisi ni binadamu, tumeumbiwa kusaidizana. Baada ya hapo mwamba akaondoka na kabibi nacho kakaondoka, lakini kabibi kametokea kumpenda muuni. Da, hayo ndo mapenzi ya Kihindi bwana. Ila kabinti cheusi akakumua kuishia pale, kakamua kumfuatilia Ajay anakoenda, kanamfuatilia vile vile, kale pale kale mle. Lakini Muni alihisi kama kuna mtu anamfuatilia kwa nyuma. Kalivyoona vile kakamua kajifiche. Kakajificha pale. Mwamba akageuka kwa nyuma nini hakuona mtu. Ila alihisi akana nini fulani hivi, akaamua kuendelea, lakini katoto kanaona aibu fulani. Mwamba tena akahisi. Kakaona tena kama kakaamua kajifiche tena. Lakini mwamba ameshahisi kuna mtu anamfuatilia. Mwamba alishajua ni katoto, lakini naye jamaa yake kana namna fulani ile ya kuvunga yani. Ehe, mara skandoto kama mwijia mtoto wa kike kwamba yuko na muoni, wanakula zao ice cream, haelewi mtoto yupo kwenye mahabati. Mahabati. Bwana ndo mapenzi ya Kihindi bwana. Kama ulikuwa hujui, kumbe bwana alikuwa ni mawazo bwana. Katoto hako kanaamua kuondoka, lakini kameshamnoki muuni, kameshampenda muuni. Sasa hii ni siku nyingine tunamwona Ajay yuko na rafiki yake yule wa kike. Mara rafiki yake wa kike akawa ameingiliwa kama na kauchafu kwenye macho. Sasa Ajay akawa anachukua ile jukumu la kumsaidia kumpuliza. Sasa huku upande mwingine tunamwona bibie yupo na yeye kashikilia kiua chake na yupo kwenye smile la kutosha, yani smile ambalo la kimahaba. Sasa ghafla anamuona yule mtu ampendaye, anamshika mwanamke mwingine. Sasa naye akawa ameona lile tukio kuwa mtoto wa kike kuwa ameshaona lile tukio lilivyokuwa likiendelea. Sasa katoto kalijisikia vibaya, kalitupa lile ua, yani kamejisikia vibaya, mara kakaanza kulia hako kanakimbia yani. Jamani, Muni na yeye alijisikia vibaya. Pale pale Muni alihisi kuwa kumbe kale kabinti kanampenda, akaenda kulichukua lile ua. Akasema, kumbe huyu Cheusi Dawa ananipenda, alafu anavunga. Sasa Ajay leo yuko na marafiki zake wanapiga stories hapa na pale kuhusu kale kademu. Anamwambia kale kademu kananipenda, lakini nataka nithibitishe kama kweli kananipenda. Nataka tukachezee mchezo. Mara tunakuona kweli kale ka Cheusi Dawa haka hapa hivi. Na Ajay na rafiki yake tunamuona yuko hapa kashikilia kikaratasi fulani na kile kiua. Mwamba anamwambia wa kale pale kale katoto. Nimekaona. Kako wapi, kako wapi? Nimeshakaona. Sasa sikia kawa attention kaite. Kale katoto kenyewe haka hapa tunakaona. Muuni saka amekaita. Mimi Cheusi Dawa. Wewe mwenyewe Cheusi Dawa njoo. Kale ka Cheusi Dawa mama. Kaka kameenda pale kwa Muuni. Kanacheka kanaona eti aibu. Jamani ka Cheusi Dawa bana kananifurahisha. Ka Cheusi Dawa kaka amefika kwa Muuni. Muuni akakambia hivi, chukua hii karatasi na ili ua, naomba katoto kana furahi, lakini naomba umpelekee yule pale, kuna msichana yuko pale mbele amesimama, naomba uchukue hilo umpelekee, umwambie kwamba mimi ndo nimempa. Baada hapo tunamuona Cheusi Dawa yani sura imembadilika na anajisikia vibaya na anaona huyu jamaa mbona ananidharau kiasi gani, lakini akaweka tu lile tabasamu la uongo na kweli, yani la kinafiki. Bana akachukua akalipeleka lile ua Cheusi Dawa, lakini hana furaha. Akamwambia nimepewa na yule pale mkaka, simjui anaitwa nani, kanipa tu. Lakini tunamwona Cheusi Dawa anajisikia vibaya maskini, akaanza kulia. Lakini hawa wauni wakawa wamepata huyu Ajay akawa amepata na marafiki zake kwamba huyu mtoto kweli anampenda. Huku tena tunamwona bibi yupo kwenye dimbi la mawazo kulingana na yale alofanyiwa, lile tukio alilofanyiwa kule. Mara simu yake inaita. Kumbe ni mwamba anayempigia Ajay. Akamuuliza uko wapi? Ajay akamuuliza uko wapi? Akamwambia mimi nipo huku nimekaa mtoto Cheusi. Akamwambia Kutane Coco Beach. Mtoto akakipu smile akamwambia usijali mimi nitakuja tu. Katoto kamefly kinoma noma. Si unajua kanapompenda mwamba. Kakakata simu. Kakasema hapa lazima niende kwa muuni. Muda wenyewe kweli ukawa umefika. Katoto kakaja Coco Beach kakaa anamsubiri muuni. Mbona muuni atokezei? Kanipanga nitoka ule muda atokezei. Mbona muuni atokezei? Maana tunamwona rafiki yake na Ajay, kumbe rafiki yake na Ajay, Ajay ndo amefanya kumtumia rafiki yake kama yani aje tu amuumize tu huyu binti. Umeona, amuumize tu Cheusi Dawa. Bwana yule bibi akawa amefika pale. Oh, Cheusi Dawa, mambo vipi, unamsubiri nani? Mimi Ajay aliniambia nije hapa nimsubiri Coco Beach. Amna wewe nenda tu, unajisumbua. Mimi ndo alinipigia simu nije hapa. I see. Tunaona mtoto anajisikia vibaya. Kisha hapo yule bibi akaamua kuondoka. Cheusi Dawa aliumia sana. Aliumia sana na alilia sana. Akaamua tu kukimbia kuondoka. Ni kitendo cha udhalilishwaji, yani kazalilishwa. Akaja huko Cheusi Dawa akawa anachukia sura yake, yani anachukia muonekano wake. Cheusi Dawa alilia sana, aliumia, akawa analani mapenzi. Anachukia mapenzi, Anachukia mapenzi, yani mtu anempenda hajali hisia zake, anamtesa, Anamnyanyasa. Aliamua kunawa kuyatoa yale masizi yake aliyoweka kwenye sura yake. Cheusi Dawa huyo. Cheusi Dawa alilia sana. Tunaona baada ya miezi 6 Cheusi Dawa si yule uliyekuwa yani sio yule wa mara ya kwanza. Huyu ni Cheusi Dawa mwingine, yani ni mtoto mmoja ambaye ni mkali. Sasa Cheusi Dawa akamuona yule muuni. Yule muuni alinitesa kipindi niko Cheusi Dawa, sasa hivi ni Cheupe Dawa. Akamfuata yule muuni, akamfuata. Naona umekaa tu. Sijui unavunga unikumbuki. Muuni anamwangalia tu. Unikumbuki kabisa. Wewe unajipya sasa. Baada hapo Cheupe Dawa akaamua kuondoka. Lakini muuni yeye akashika lile ua. Yaani yeye ili ua linamkumbusha yule mpenzi wake yule Cheusi Dawa, achana na huyu Cheupe Dawa. Yaani yeye anamkumbuka yule Cheusi Dawa wake tu. Tunakumbuka ile siku Cheusi Dawa alivyolitupa lile ua, muuni aliliokotaga, kumbe aliamua kulitunza yani. Huo ndo upendo bwana. Kumbe jamaa bwana, baada ya miezi 6 tunaona sasa ni mlemavu na hatujui ulemavu umesababishwa na kitu gani, lakini tutaelewa tu. Tunamwona mtoto Cheupe Dawa sasa, Cheusi, huyu Cheusi kaisha kuwa Cheupe Dawa. Akakutana na yule rafiki yake akamuelekeza, rafiki yako ilikuwa ni 1 2, wale waone waliokuwa wanakupiga wewe ile siku akakusaidia. Sasa walimtafuta wakamsulubu wakamvunja na mguu. Mungu wangu. Cheusi Dawa akawa amefahamu ukweli. Ilimuuma sana, alilia sana, alijisikia vibaya sana, akaamua kumrudia muuni. Cheusi Dawa akamuona muuni yuko na lile ua. Cheusi Dawa aliumia sana, alilia sana. Mtu ampendaye inakuwaje tena ni mlemavu? Da! Lakini ndo hivyo mapenzi yalivyo. Kwa Cheusi Dawa aliamua kumfuata muuni, na kweli akamuona na lile ua alilolidondosha siku ile, muuni akalichukua. Cheusi Dawa hakuwa na budi akamshika. Hayo ndo mapenzi bwana, mapenzi yako India. E bwana, ulikuwa nami Easy Black Star ndani ya Magaiwa TV. Da, mapenzi yako Mombe bwana.